Huku idadi ya vijana ikiendelea kuongezeka nchini Kenya, huku nafasi chache za ajira zikiendelea kung'ang'aniwa nyakati hizi ngumu za kiuchumi, vijana na watu mashuhuri kama Azziad Nasenya, ambao ni mmoja wa washawishi wakuu nchini Kenya, wanaongoza kampeni ya kubadilisha mawazo ili kuwezesha vijana kwa kuwatia moyo. Mtayarishaji huyo maarufu aliwashirikisha mamia ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta katika mazungumzo ya kijamii ya uwezeshaji kwa ushirikiano na washikadau wa elimu yanayoongozwa na BIC East Africa, yaliyolenga kuwahimiza vijana kujiamini na kufuatilia kwa dhati ndoto zao. Azziad alibainisha kuwa mpango huo wa vijana uliopewa jina Wembesha na BIC, ambao uko katika mwaka wake wa pili, unakusudiwa kuhamasisha kujiamini na kujiwezesha miongoni mwa vijana.
Our objective, which is to talk to students and help them learn about self-care and how to build on their confidence, because it's part of preparing them for the future. And so far it's working well. And so far I think for this year we have interacted with about 12,000 students. So I would say it's going on well.
It's a hard time to be a young person in this generation. You have to work hard, you have to stand out, you have to put in the effort and put in the hard work, because no one is going to hand you anything freely. You have to work for everything, and everyone is working for everything. So how do you stand out in a room where there are 100 people who want exactly what you want?
Let us just be confident in whatever thing we do. Whatever we do in life, let's just be confident. Let's take care of ourselves. If you care for your life, you also care for others. Without your care, you can't care for others. And again, anything that builds you is yourself. Before you build anybody, please, you must just build yourself. Your confidence, your self, respect, dignity, and wherever.
It will help me a lot when I'm looking for a job. Sitting for those interviews, you need a lot of confidence. It just don't come. You have to practice. And as early as now, I think it's a good thing they have taught us to be confident, because as time goes by, you have to be confident since you have to look to go out looking for those jobs. And also for the skincare routine, I think it's very okay and very good that we should start taking care of our skin at a very young age.
Kando na hayo, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ameandamana na waziri wa